اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Katika nukta ambazo tutaanza kuzungumzia katika kipindi hiki, jambo la kwanza, taarifu albid'a wa anwa'uha wa ahkamuha. Tutazungumzia nini maana ya bid'a na aina za bid'a pamoja na hukumu ya bid'a. Taarifuha, nukta ya kwanza, nini bid'a? Bid'a maana yake nini? Albid'atu fi lugha, bid'a katika lugha, maakhudhatun min albad'i, ni neno ambalo linachukuliwa katika neno ambalo linaitwa albad'u, wa huwa alikhtira'u ala ghairi mithali sabiq. Na maana ya neno hili ni mtu kuzua jambo ambalo limekuwa halina mfano kabla, ndio maana ya bid'a kilugha. Wa minhu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliposema badi'u samawati wal ard, ay mukhtari'uha ala ghairi mithali sabiq. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala badi'u samawati wal ard, bimaana Allah ndiye alianzisha mbingu na ardhi, bimaana aliviumba pasina ya kuwa mfano wake kabla. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake tena Allah aliposema qul, anaambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma kuntu bid'an min ar-rusul, waambie mimi si wa kwanza katika mitume. Allah akatumia neno bid'a, waambie ma kuntu bid'an min ar-rusul, ay ma kuntu awwala man jaa birrisalati min Allah ila al-ibadi, bimaana waambie kuwa mimi si wa kwanza kuja na ujumbe kutoka kwa Allah na kupelekea waja, bal taqaddamani kathirun min ar-rusul, bali wamenitangulia mitume wengi. Kwa hapa Allah katumia neno ma kuntu bid'a, bimaana si mimi wa kwanza, kabla yangu wamenitangulia mitume wengine. Wayuqal, vile vile kuna kauli nasema mfano ibtadaa fulanun bid'a, yani ibtadaa tariqatan lam yusbaq ilaiha. Unaposema ibtadaa fulanun bid'a, bimaana ameanzisha njia ambayo haikutanguliwa kabla. Kwa hapa tunaona kuwa bid'a katika lugha ina maana ya kuanzisha jambo ambalo halikuwa na mfano wake kabla. Taibu, nukta ya pili, al-ibtida ala qismaini, bid'a ziko aina mbili. Jambo la kwanza, ibtida'un fil adat, kuna uzushi katika mambo ya ada, mambo ya kidunia. Mfano, zama za Mtume alikuwa anatembelea nini? Ngamia, si ndio? Zama zetu hizi tunatembelea nini? Gari. Hii ni bid'a. Pia hizi feni zama za Mtume hazikuwepo, lakini leo zipo. Hii ni bid'a. Kwa hii ni bid'a katika mambo ya ada. Hipi hukumu ya bid'a hii? Hapa ndio akasema mfano kabtidai almuhtaraat alhaditha, mfano kuzua vitu vipya kama hizi feni mnaona, kama mnaona hizi gari, hizi ndege, ni vitu vipya ambavyo havikuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha mubahun, hivi inajuzu, ni ruhusa kuvizua. Kama mtu atatafuta maendeleo mwenyewe akavumbua hata gari ya kutembelea chini ya udongo, ni kheri, ni bid'a, ni kitu kipya, lakini hichi ni ruhusa kuzua, sawa. Na vingine katika vitu, mfano viti, kama utavumbua wewe kiti sijui cha kutembea cha mapine, hii yote nini? Ni bid'a, lakini katika mambo ya ada ambayo ni ruhusa kufanya nini? Kuyazua, sawa. Lianna al-asla fi al-adat al-ibaha, kwa sababu asili katika mambo ya ada ni ruhusa, medamu jambo ambalo utalizua si la haramu. Haya masimu yote yakuwepo, lakini yamezuliwa, ni katika mambo ya ada, ni ruhusa, inaruhusiwa kuyafanya haya. Hii ni aina ya kwanza ya bid'a katika mambo ya ada, ni ruhusa. Kisha wakasema wabtida'un fi din, na aina ya pili ya bid'a ni mtu kuzua katika dini, sawa. Wa hadha muharramun, hii ni haramu.
Unaona tofauti? Leo kuna baadhi ya watu ambao ukiwakataza bid'a anakwambia mbona unatumia simu si bid'a, mbona unatumia feni si bid'a. Hili ni katika mambo ya ada, inaruhusiwa. Lakini aina ya pili sasa ambayo ni uzushi katika dini, hii ndo haram. Sawa? Lianna al-asla fihi at-tawqif, kwa sababu asili katika masala ya ibada ni dalili. Asili katika masala ya ibada ni dalili. Hauwezi ukazua ibada yoyote ile katika dini ambayo haina dalili, lazima tukombe dalili. Sawa? Qala sallallahu alayhi wasallama, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yeyote ambaye ataanzisha jambo lipya katika dini yetu ambalo halipo, basi litamrejelea yeye, halikubaliwi mbele ya Allah. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari na Muslim. Katika upokezi wa Imamu Muslim, Mtume akasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yeyote mwenye kutenda matendo ambayo hayapo katika dini yetu yatamrejelea. Sawa? Tayib, walidha albid'atu fi shar'i, kwa hiyo maana ya bid'a katika sheria hiya ma uhditha fi ad-din ala khilafi ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu min i'tiqadin au qawlin au amalin. Kwa hiyo bid'a katika sheria ni mtu kuzua kitu katika dini, ni mtu kuzua jambo katika dini, jambo ambalo liko kinyume na yale ambayo alikuwa nayo mtume na masahaba zake katika itikadi na kauli na matendo. Hii inakuwa ni bid'a ambayo ni haram katika dini kufanya nini? Kuianzisha. Hapa wakataja anwa'u albid'i, aina za bid'a. Albid'atu fi din naw'an, bid'a katika dini ziko aina mbili. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, bid'atun qawliyatun i'tiqadiyya, ni bid'a ya kikauli na kiitikadi. Mfano kama qalati al-jahamiyyati wal mu'tazila, mfano kauli za Jahamia. Jahamia katika bid'a za kauli ambazo wamezizua ni ipi? Wakasema kuwa al-Qur'anu makhluq. Jahamia wanasema kuwa Qur'ani ni kiumbe. Hii ni bid'a. Ahlus Sunnah wal Jamaa wanasema kuwa Qur'ani nini? Kalamullah, ni maneno ya Allah. Hawa Jahamia wenyewe wakazua bid'a ya kauli ya kusema kuwa Qur'ani ni kiumbe. Sawa? Wal Mu'tazila vile vile katika bid'a za Mu'tazila, mfano kauli ya Mu'tazila wanasema mwenye kufanya madhambi makubwa hapa duniani si Muislamu wala si kafiri, akifa bila toba motoni milele. Hawa ni Mu'tazila. Ahlus Sunnah wal Jamaa wanasema Muislamu mwenye kufanya madhambi makubwa hapa duniani ni Muislamu lakini aliyepungukiwa na nini? Na imani. Akifa siku ya Kiyama atakuwa chini ya matakwa ya Allah. Allah akitaka atamuingiza peponi bila adhabu, na Allah akitaka atamwadhibu sana madhambi yake kisha muingize wapi? Peponi. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lakini Mu'tazila wenyewe wakazua hiyo bid'a, warafidha na vile vile bid'a ya Mashia, mfano kauli yao ya arrajaa, wanaitakidi kuwa maimamu zao watarejea kabla ya kiyama, bimaana Ali na wengine katika maimamu zao watarejea kabla ya kiyama. Hii ni bid'a wako nayo. Sawa. Vile vile albada, hii bid'a ya Mashia albada, wenyewe wanamnasibishia Allah ujinga, wanasema kuwa Allah hajui jambo mpaka litokee. Ndio maana ukiwasomea aya ambazo zinazungumza ubora wa maswahaba na kuwa Allah aliwataja kwa wataingia peponi, wenyewe wanakuambia hivi, Allah alikuwa hajui kama baadaye watakufuru. Kwa hiyo Allah aliwataja ndani ya Qur'ani kuwa ni watu wa peponi, lakini baadaye wakakufuru. Kwa hiyo Allah amewasifu kwa sababu alikuwa hajui ya mbele. Hii ni aqida ya Mashia ni ambayo inaitwa albada. Sawa? Kwa kuna bid'a aina ya kwanza inaweza kuwa ni bid'a ya kauli ya kiitikadi, mfano hiyo tumeitaja ya Jahamia, wanasema Qur'ani ni kiumbe, ni bid'a ya kauli tena ya kiitikadi. Vile vile hawa Mashia wanaposema kuwa Allah ni ajui jambo mpaka litokee, ni bid'a ya kauli tena ya kiitikadi. Hii ni aina ya kwanza. Wasairi alfiraq ad-dalla, na bid'a zingine za makundi potevu, wa i'tiqadatihim, na itikadi zao.
An-naw'u thani, aina ya pili ya bid'a, bid'atun fil ibadat, bid'a katika ibada. Kataabudi lillah biibadatin lam yashra'uha, mfano mtu kumwabudu Allah katika ibada ambayo Allah kuiweka. Sawa? Na hii bid'a tuzingatie Waislamu, bid'a katika ibada bimaana mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ambayo Allah hajaiweka, sawa ndani ya Qur'ani au ndani ya Sunna. Wa hiya aqsamun, na bid'a hizi ziko aina tofauti. Alqismu alawwal, aina ya kwanza, ma yakunu fi asli alibada, kuna bid'a ambayo inakuwa katika asili ya ibada. Bi an yuhditha ibadatan laysa laha aslun fi shar'i, mfano mtu anazua ibada ambayo haina asili katika sheria. Ka an yuhditha salatan ghaira mashru'a, mfano mtu anazua sala ambayo haimo katika sheria. Mtu akasema tu hivi, kuanzia leo mimi naongeza sala ya sita, takuwa na swala alfajiri, dhuhuri, asri, magharibi, isha, naongeza ingine sala ya sita. Hii inakuwa ni ibada ambayo haipo katika sheria, sawa. Au siyaman ghaira mashru'in asla, au mtu akazua saumu ambayo haipo katika sheria. Mfano mtu anasema mimi nitakuwa nafunga mwezi wa Muharramu kamili, kama akisema kufunga mwezi wa nini, wa Ramadhani. Tutakwambia hili swaumu ni ibada kweli, iko katika sheria, lakini huo mfumo wako wewe huko nje ya sheria, sawa. Tayib, au a'yadan ghaira mashru'a ka a'yadi almawalid wa ghairiha, au mtu akazua sikukuu ambazo hazipo katika sheria. Katika Uislamu sikukuu zetu ni tatu. Tunapotaja sikukuu hapa tunakusudia zile ambazo zinakariri kila mwaka au kila wiki au kila mwezi. Ni tatu: Idi kubwa, idi ndogo na siku ya Ijumaa. Hakuna sikukuu ya nne katika Uislamu ya kukariri, hamna. Mtu akazua mfano sikukuu ya Maulidi, hii pia ni bid'a ambayo iko katika dini. Mfano mtu anazua mazazi ya Mtume au mtu anazua mazazi yake ya kuzaliwa, anakuwa anasherehekea mazazi yake. Yote hii ni nini? Ni bid'a, sawa. Tayib, alqismu thani, aina ya pili, ma yakunu min aziyada fi alibadati almashru'a. Kuna bid'a ambayo mtu anakuwa amezidisha katika ibada ambayo ipo, ni ibada ambayo ipo lakini akazidisha. Kabla sijaleta mfano mtu anasema hivi, Sami'a Allahu liman hamida, mtu akasema rabbana walakal hamd wa shukr. Nimepatia, nimekosea? Ni ibada, niko ndani ya ile ile ibada, lakini nimeongeza jambo ambalo alimo wa shukr, alimo katika sheria, sawa. Hapa akasema kama law zada rak'atan khamisa fi salati adh-dhuhri wal au al-'asri mathalan, mfano mtu akazidisha raka ya tano dhuhuri na asri. Sasa kuanzia leo mimi naona imani zangu zimepanda na napenda sana sala, lazima sala ya dhuhuri nikisali niongeze raka ya tano. Nimekosea, nimepatia? Ukiniambia nimekosea, nakwambia mimi nataka khairi bwana, si ni sala, mimi nataka zangu khairi. Eh? Nimekosea na mimi nataka khairi. Eh? Nimekosea kwa nini? Kwa sababu nimeongeza jambo ambalo halimo. Kwa ni ile ile ibada ambayo ni ibada ile ile, lakini nikaongeza kitu, inakuwa ni bid'a. Sawa? Alqismu thalith, aina ya tatu katika bid'a katika ibada, wakataja ma yakunu fi sifati adai alibadati almashru'a, ni bid'a ambayo ipo katika sifa ya kutekeleza ibada ambayo ipo katika sheria. Mfano bi an yuaddiyaha ala sifatin ghaira mashru'a, ni ibada ambayo iko katika sheria lakini mtu akaitekeleza katika sifa ambayo haikuja katika sheria. Wadhālika kaadai al-adhkari al-mashru'ati au biaswatin jama'iyya, mfano kuleta adhkari, ni adhkari zile zile lakini tukazileta kwa sauti ya pamoja, si wote tunasoma kwa sauti kubwa kwa pamoja. Nimepatia, nimekosea? Dhikri ni makosa? Ni dhikri iko katika sheria. Nilichokosea ni kipi? Nimetekeleza ile ibada katika sifa ambayo haikufundishwa. Ni adhkari kuela tujakataa, lakini tukazileta kwa sauti ya pamoja, sawa, inakuwa ni bid'a. Vile vile katika bid'a Wakatashdidi ala nafsi fi alibadat ila haddi yakhruju min sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, mtu kukazia sana katika ibada akaleta ibada zingine mpaka akajikuta ametoka ndani ya sunna. Mfano mtu analeta ibada usiku mzima akutani na mke wake. Sika mimi imani zimepanda kabisa, hapa ni sala sala sala, kuanzia saa 3 ya usiku ukiwa na swali mpaka alfajiri. Amepatia, amekosea? Kwa sababu gani? Amekwenda kinyume na sunna. Alqismu rabi, aina ya nne katika bid'a katika ibada, ma yakunu bitakhsisi waqtin lilibadati almashru'a. Mtu ni ibada ambayo katika sheria, lakini mtu akaijalia wakati haswa. Tumeelewa? Ni ibada iko katika sheria, inaweza kuwa ni sala au swaumu, alafu wewe ukaijalia wakati haswa lam yukhassisuhu shar'u, wakati ambao sheria haijauweka wala haijahusisha. Mfano katakhsisi yaumi nisfi min Sha'ban wa lailatihi bisiyamin wa qiyam. Mfano watu ambao inapofika usiku wa 15 wa Shaabani, inapofika ule usiku wa 15 wanaswali usiku wa Shaabani, na inapofika mchana wake wanafanya nini? Wanamka na swaumu. Wamepatia? Ni ibada kweli, swaumu ni ibada, kusimama usiku ni ibada, lakini wamehusisha muda ambao haujawekwa na nini? Na sheria, inafina kuwa nini? Bid'a. Mfano wale ambao wanaswali visimamo wakati wa Isra na Mi'raj, kama wanavyoitakidi wako ni tarehe 27 za Rajab, wanasimama wanaswali tizo siku ambao Mtume amesafiri akaenda Baitul Maqdis, akaenda juu ya mbingu ya saba huko kupokea sala. Wakasema kuwa hii ni usiku mtukufu, kwa sisi tunafanya nini? Qiyam, tunaswali sala ya usiku. Je, wamepatia wamekosea? Kuswali sala ya usiku sio vizuri. Kipi kiliwafanya wakosee? Kwa sababu ya kuhusisha hiyo ibada siku hasa ambayo sheria haijaweka, inakuwa nini? Bid'a. Mfano kama wale watu wa maulidi wana bid'a hizi mbili. Wana bid'a kwanza ya maulidi ni nini? Ni bid'a. Alafu kila siku ya Alhamisi kuhusisha siku ya kusherekea, bid'a ya pili, bid'a ndani ya bid'a. Ile ibada ambayo unaifanya kwanza ni bid'a, na kuhusisha kila jeudi nini tena hiyo bid'a. Sawa? Bimaana poto wamekosea siku katika ibada yao, na kuhusisha siku wakafanya nini? Wakakosea. Tayib. Kisha wakasema fa inna asla siyami wal qiyami mashru', kwa sababu asili ya sala ya usiku na vile vile kisimamo cha usiku vipo katika sheria, walakin takhsisuhu biwaqtin min alawqat yahtaju ila dalil, lakini kuhusisha siku au wakati ni jambo ambalo linahitaji dalili. Wewe ukituambia tuswali usiku wa Shaabani na kufunga mchana wake, tutakwambia tupe dalili. Sawa? Tutakwambia dalili kwa sababu umehusisha siku ambayo si nafasi yake. Sawa? Tayib. Nukta ya tatu, hukmu albid'ati fi ad-din bijami'i anwa'iha, hukumu ya uzushi katika dini, bimaana aina zote za bid'a hukumu yake ni ipi? Leo kuna baadhi ya Waislamu ambao wanakuambia kuwa bid'a, kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Hapa tunasoma nini hukumu ya bid'a? Bimaana aina zote za bid'a hukumu yake ni nini? Sawa? Wanasema kullu bid'atin fi din fahiya muharrama wa dhalala, kila uzushi katika dini ni haramu na ni upotevu, kila uzushi katika dini. Sawa? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jiwekeni sana mbali na mambo mapya katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila jambo lipya katika dini ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotevu. Hadithi ikapokea Imam Tirmidhi ambayo inatuonyesha kuwa uzushi katika dini nini? Ni haramu. Sawa? Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama, ambayo tumetangulia, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yeyote ambaye ataanzisha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo litamrejelea. Sawa? Fadalla alhadithani ala anna kulla muhdathin fi ad-din fahuwa bid'a. Kwa hizi dalili mbili ni dalili ya kuonyesha kuwa Kila jambo lipya katika dini ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu, marduda, na linarejeshwa likubaliwi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wa maana dhalika, maana ya hilo, anna albid'a fi alibadati wal-i'tiqadati muharrama, kuwa bid'a katika ibada na katika itikadi ni haram. Walakin at-tahrim yatafawatu bihasabi naw'iyati albid'a, lakini uharamu wa bid'a unatofautiana kutokamana na bid'a yenyewe. Sio kila bid'a ziko na daraja moja. Na ndio nikwambia hapa kwetu tuna matatizo. Wakati ilipofika kipindi cha maulidi, watu wote wamesimama kupiga vita nini? Maulidi, si ndio? Lakini hawa hawa ambao walipiga vita maulidi ndio wanashirikiana na kushirikiana na maibadhi. Sasa ujiulize, hii bid'a ya maulidi na bid'a ya kusema Qur'an ni kiumbe, ni ipi bid'a kubwa? Mtu anapiga vita maulidi, si ndio? Lakini huyo huyo aliyepiga vita maulidi anashirikiana na ambaye anashirikiana na maibadhi. Sijui amepiga vita nini na akaacha nini? Kwa sababu bid'a ya maulidi hailingani na bid'a ya kusema Qur'an ni kiumbe. Sawa? Hii bid'a ya kusema Qur'an ni kiumbe inafikia mtu katika ukafiri. Sawa? Tayib. Kwa hiyo hukumu ya bid'a inatokana na bid'a yenyewe.